Hauna. Basi karibu.
Asante sana.
Si uagize kinywaji ili tuendelee na mazungumzo.
Ya, unajua mazungumzo yetu yanafaa yawe mafupi sana.
Fine. Ila nitumai Bobby alikueleza kila kitu kuhusiana na mpango wetu.
Kila kitu shwari, ila kwanza down payment na picha ya target.
Hila sio tatizo, wala usiwe na shaka. Ila kwanza nitawapa down payment, kisha nimalize two thirds after deal implementation.
Sawa. Sawa, asante. Job will be done.
Okay, na picha yake ndo hii hapa.
So cute angel.
Hey. Usidanganywe na machozi ya mamba. Ha, utashangaa ukiingia kinywani mwake.
I know how to take beautiful girl to hell.
Anyway, fine. Unajua dadangu Laura alishakata tamaa kwa ajili ya huyu msichana. That's why me and my sister tumeamua kuwavulia nguo maji ili tuyaoge.
Usijali. Tutaogelea pamoja. Sasa nitumie kwenye simu yangu.
Mama Laura mwenzangu. Yaani siku hizi umeadimika kama maziwa ya mbuni. Ama siku hizi hutoki humu ndani unatawa.
Asiji mkubwa wewe. Sabasi kitunguu. Rafiki mnafiki, mwana hizaya mkosa haya.
Kwani kipi cha mno?
Kumbe wewe ni chui uliovalia ngozi ya kondoo. Sikujua kumbe vile ulikuwa unatuvika kilemba cha ukoka.
Mama Laura, hebu punguza jazba ili upate mtuo. Eh? Niambie kinagaubaga, ni kipi kimezidi unga?
Kisha funga ile bakuli lako la kunuka shombo. Unabobota bobota maneno tu yasiyo ya msingi wala sekondari. Naomba utoke ndani kwangu.
Mama Laura, kipi cha mno? Eh?
Yaani unajitia hamnazo ili hali mipango yenu ishakamilika.
Njama zipi hizo? Mbona waniweka njia panda? Sikuelewi.
Wewe na mumea Bwana Hariri mlipanga njama na njama yenu imekamilika.
Njama zipi hizo? Mbona waniweka njia panda? Sikuelewi.
Mlipanga posa ya makusudi kwa mwanangu Laura, ili hali kumbe mlikuwa lengo lenu ni kujinufaisha kibiashara katika kampuni yenu.
La hasha, Mama Laura. Eh? Maksudi ana upendo wa dhati kwa Laura. Hawezi kumfanyia hivyo.
Danganya toto. Kisha unatakana ujue sio kwa mimi mwingi wa habari. Baada ya mume wangu kuwasaidia kujishindia zabuni za kandarasi za kibiashara katika akitumia wastani wake katika serikali, leo hii ninyi wa kumtupa Laura? Amekuwa tambara bovu eh? Ama amekuwa peremende ya ubani iliyoisha utamu.
Samahani Mama Laura. Mimi nilikuwa sina habari zozote. Hata wewe ndio wa kwanza kuniambia. Eh?
Sasa kama haukuyajua haya wewe, basi nakuomba ukitegue hiki kitendawili.
Nipe ushauri basi mwenzangu, eh? Tutakitegua vipi?
Nataka mfute kazi Aziza na mwanangu Laura akae pahali pake.
Makdongi, wakati una mabawa kaka, haungoji mtu.
Samahani Bwana Hariri, leo bosi wangu Mr. Anderson amepiga darubini faili yako.
Yaani una maana bado ameleza masikio?
Kivipi? Ili hali nini?
Ili hali nini? Sikiliza, mimi nikizama nitazama na wewe. Nikiingia shimoni nitaingia na wewe.
Nimejipa subra kumsikiza bosi Anderson ili nipate upenyo wa Zama na ile faili.
Kwa hiyo ina maana bado mambo ni mabaya. Itabidi nijifunge kibwebwe ili nichukue hatua nyingine. Jambo hili litaweza kuniharibia jina, hasa wakati wa uchaguzi.
Pole. Pole sana.
Makdongi.
Hariri, usidhani wewe ni paka unayevuma baharini. Bahari na kina kirefu itakumeza.
Makdongi, naona hii pombe imeanza kucheza shere na nadhari yako.
Unajua, mbali na ofisi kuu ya ujasusi kuichunguza kesi yako ya utapeli wa hati ya shamba, na pia wakili Kazo wamevalia njuga kesi ya Inspector Albert kujihusisha na majambazi.
Yaani ina maana mambo yanazidi kuwa mabaya. Bahari sasa ishaanza kunipa shida.
Katika upekuzi wangu ni kwamba majambazi hao hao ndio waliohusika kumhujumu marehemu Nguvu Tele.
Makdongi, naona itabidi mimi na familia yangu tutoroke nchi. La sivyo mambo yatakuwa vinginevyo.
No, wacha uoga, weka kibindo cha hela. Pesa huvunja mlima.
Sikiliza Makdongi. Sidhani kama hata sanduku la hela laweza kulegeza moyo Bwana Anderson. Bwana Anderson ana moyo wa chuma.
Ah, moyo wa chuma. Pesa ni sabuni ya roho. Bosi Anderson niachie.
Una hakika Makdongi?
Ndiyo namaanisha, mimi ndio Koplo Makdongi.
Mwanangu Maksudi, hebu tafakari upya uamuzi wako.
Mama, swala la uchumba kati yangu na Laura nishalifungia mlango.
Huwezi kulipa mgongo swala hilo kama kinyesi. Kumbuka familia ya Laura na yetu tuna uhusiano wa kibiashara.
Mama, sasa unataka swala la biashara liwekwe gundi na swala la mapenzi?
Hilo ndio jibu mahsusi.
Sasa tutaishi tukitimiza ndoto zenu za biashara ama mapenzi yangu kwa Aziza?
Maksudi, najua unazuzulika kwa urembo wa Aziza, lakini sharti ujue uzuri wa chai sio rangi, bali utamu wa sukari.
Mama, niko tayari kufa kwa ajili ya penzi langu kwa Aziza.
Mwanangu, kumbe umewekewa limbwata. Eh? Aziza sio daraja lako. Yeye ni mjakazi mwana wa mjakazi. Hakufai hata kidogo.
Mama, penzi langu halitambui tabaka kwa Aziza.
Ah, kamanda. Niambie. Hebu ona mtoto show, yani the beauty queen.
Mwambie kijana
Wamuonaje kamanda wangu?
Brown, nilikufunza kujenga moyo wa chuma mbele ya kazi. Pesa kwanza, wanawake, pombe na starehe baadaye.
Sawa kamanda.
Na ni lazima uwe strong ili chubadili na kulumba waige.
Sawa, nimeshapangana nao kila kitu. All is well.
Good. Twende zetu maskani. Sasa kijana wangu.
Sawa kamanda wangu.